Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza, kati ya hili jambo la nne lenye vitu viwili vya msingi, moja kati ya hivyo ni kumtaka Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aheshimu maamuzi ya kamati kuu. Kama kuna yeyote aliyemdanganya Job Ndugai kwamba maamuzi ya Chadema pengine ni ya mwenyekiti wetu peke yake, kamdanganya kweli kweli. Sasa kama Mheshimiwa Job Ndugai hasikilizi, hana sikio la kusikia, na shauri mumpelekee picha za kidijitali zilizokuwa zikionyesha kwamba tunaendelea na vikao vya siku mbili mfululizo, na zenyewe hazioni. Kama masikio yake yana shida ya kusikia, pengine anaambiwa kwamba Chadema walikuwa na mkutano mkuu, walikuwa na kamati kuu iliyoendeshwa kidijitali, pengine haelewi. Spika apewe picha kuonyesha wajumbe wa kamati kuu, mimi nikishiriki kwenye kamati kuu hiyo nikiwawakilisha vijana kwa nafasi yangu. Spika wa bunge anapaswa aheshimu mawazo ya taasisi yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Pili, Spika wa bunge anapaswa aiheshimu, ailinde na aitetee Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Licha ya mapungufu yaliyopo kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa sasa ndiyo katiba inayoliongoza taifa letu. Spika anapaswa aonyeshe umahiri wake na umaridadi wake kwenye kuheshimu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba yetu iko wazi kabisa. Mtu atapoteza sifa zake za kuwa mbunge pindi atakapokosa kuaminiwa na chama kilichompa ridhaa ya kuwa mbunge kupitia chama chake. Tunamuona spika anamrudisha mtu kama Cecil Mwambe ambaye tayari yeye mwenyewe alijiondoa, alijivua hadharani mchana kweupe, akasema mimi ninatoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Huyu spika Ndugai, badala ya kuona katiba inasema nini mtu anapopoteza sifa za kuwa mwanachama wa chama fulani, anamrudisha bungeni. Kama hiyo haitoshi, wabunge wanne ambao wamevuliwa nyadhifa zao na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, eti bado anawatambua. Atakuwa na shida Job Ndugai. Kwa namna yote Job Ndugai atakuwa na shida. Unaweza ukawa na shida na Chadema kwa sababu ya kiitikadi. Sasa mpaka kutoheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, no, kuna tatizo kubwa zaidi katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimkumbushe Mheshimiwa Spika, wakati CUF ilipowafukuza wabunge wake, alipopewa barua aliheshimu maamuzi ya CUF, aheshimu vivyo hivyo maamuzi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na aheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine anaweza asituelewe, anaweza asituelewe. Na mimi nasema kama Chama cha Mapinduzi lilipofika swala la kumteua spika, waliona watafute spika atakayesimamia maslahi ya CCM kuliko kusimamia maslahi ya taifa. Kama waliona watafute spika ambaye watamtuma kufanya anavyotaka hata kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai amezidi viwango hivyo. Ni spika dhaifu kuliko neno dhaifu lenyewe. Waandishi wa habari, jambo la nne, sisi kama Baraza la Vijana wa Tunalaani vikali hila zilizofanywa na zinazofanywa dhidi ya meya wa Ubungo Mheshimiwa Boniface Jacob. Tunalaani vikali sana. Halmashauri ya manispaa ya Ubungo ilipoamua kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya ubadhirifu wa fedha kwenye halmashauri ya manispaa ya Ubungo, ndani ya wiki hiyo wenye mamlaka waliona wafanye uhuni walioufanya kumwondolea meya sifa za kuwa meya wa Ubungo kinyume na katiba, kinyume na sheria zinazoziongoza halmashauri. Bavicha tunalaani kitendo hicho, na sisi tunaendelea kumtambua Meya Boniface Jacob kuwa ni meya halali wa manispaa ya Ubungo, na tunataka wenye mamlaka walitambue hilo na waliheshimu hilo. Mwisho kabisa, ndugu waandishi wa habari, jambo la tano, mpaka ninazungumza nanyi muda na majira kama haya, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro, kaka yangu Lembros Mchome anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa siku ya nne kwa kile wanachodai kwamba alipiga picha gari ya usalama wa taifa. Lakini kama haitoshi, bado pia kule katika kanda ya Nyasa jeshi la polisi linaendelea kumshikilia mwanachama wetu Mdude Nyagali kwa siku ya tano mfululizo kwa kile wanachokiita makosa ya kimtandao. Ni kwa bahati mbaya sana, katika kipindi cha awamu ya tano jeshi la polisi limeanza kupoteza weledi wake katika kusimamia haki katika taifa letu, na badala yake wameanza kufanya yale wanayodhani na ndivyo ilivyo yanaifurahisha serikali ya Chama cha Mapinduzi, hata kama yako kinyume na haki za binadamu. Tunalitaka jeshi la polisi liruhusu wanachama wetu hawa Lembros Mchome na Mdude Nyagali wadhaminiwe, kwa sababu dhamana ni haki yao. Wasiendelee tena kuwashikilia watu hawa, Na tunataka jeshi la polisi lifanye kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Liache kukamata na kutesa wanachama wetu. Liache kukamata na kutesa vijana ambao wana mawazo mbadala na yale ambayo serikali inataka kuyasikiliza. Tunasikia kwamba wana njama ya kutaka kuwapa kesi ambazo hazitodhaminika. Ninawaambia, yoyote wanayoyafanya kuongeza mateso kwa vijana wetu hayatoturudisha nyuma, bali yatatupa hasira na ujasiri wa kutetea taifa letu na kukataa kila aina ya ukandamizaji. Hiyo wanayofanya ni sababu ya kwa nini tusiondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi halali ambao uko mbele yetu. Mwisho kabisa, niwapongeze vijana wote Tanzania waliojitokeza kutangaza nia ya kugombea ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Niwapongeze vijana wote waliotangaza nia maelfu kwa maelfu ya kugombea udiwani katika kata mbalimbali zinazopatikana katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, kwa maana Tanzania bara na Tanzania visiwani, na ubunge vivyo hivyo. Niwaambie tu ni kwamba tumejipanga kweli kweli, tumejipanga kweli kweli.
Awamu hii tutaingiza wabunge na madiwani wa kutosha ndani ya vyombo vya maamuzi ili tuweze kulisaidia taifa letu katika mkwamo huu ambapo limekwama tangu tulipopata uongozi tena wa awamu ya tano na mambo ya taifa letu kuvurugika kama ilivyo sasa. Mwisho, waandishi wa habari, nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Tunawatakieni kila la heri sana, na sisi kama BAVICHA tutaendelea kuwa pamoja nanyi. Itoshe kusema ninawashukuru sana, lakini muda si mrefu hivi karibuni tutafanya analysis kuhusiana na janga la corona, kuhusiana na namna ambavyo imeathiri maisha ya vijana wa Tanzania, na hii inatokana pia na kukosekana kwa leadership thabiti ya kukabiliana na janga hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.